Jamani, Lingo ya sana. E bwana, naitwa Lingo Macintosh. Ukipenda unaweza ukaniita mdogo wake na 50 Cent au vipi? Unaambiwa hata mchele huo unachenga vipi hauwezi ukamzidi Mayele. Hata taa inawashwa sema haijawahi kujikuna. Unaangalia Sadi TV online, au sio bwana? Jamani, Sadi Online TV la sana. Wenyewe.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV katika kipindi cha Mchaka Mchaka, kipindi ambacho kinaletwa nami J4G Mwamba, kijana maile Tanzania. Nyuma ya kamera akiwepo mtu mkubwa sana GM Niga akifanya vitu vizuri sana. Katika kipindi cha Mchaka Mchaka leo tupo moja kwa moja tunakimbizana na Frank One na tunaingia kwao bila taarifa yake. Tutufahamu ngana mimi mwanzo mwisho tuweze kufahamu mengi zaidi sana kupitia hapa hapa Sadi TV moja kwa moja kwa na Frank One. Ayo! Yapo kama kawaida unavyomuona Frank One tumemkuta mwamba. Siku hizi mwamba anatengeneza baiskeli, anakuwa fundi wa baiskeli. Unaona kama hichi. Mambo vipi mwanangu?
Fresh inakuwaje?
Safi, nakuona upo kwenye baiskeli unatengeneza.
Ya usafiri unajua tena.
Usafiri. Au mwanangu anakuwa fundi siku hizi?
Eh, hapana.
Muziki umeshaacha.
Muziki bado ndo mwanzo. Subiri niwaletee vitu.
Poa poa. Basi mpenzi mtazamaji, tumefika kina Frank One wa Walimwengu, tumemkuta bado anagusagusa usafiri wake akijiandaa jinsi gani ya kwenda studio kuingiza mavoko mavoko. Analeta viti tupige story moja mbili tatu na Frank One. Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tuko na Frank One hapa, tunapiga naye mastori kuhusiana na kazi za hapa nyumbani za kuendelea na changamoto za kazi ambazo anazikuta katika kazi yake. Frank, mambo vipi?
Fresh.
Vipi kuhusiana na kazi?
Kazi zinaendelea.
Alafu siku hizi mwanangu, ngoma zako zinatamba, nikipita mtaani tu ni wewe tu.
Ya, kazi zinaenda.
Kazi zinaenda. Au umeshinda kwa shangazi?
Hapana, ni jambo la kumshukuru Mungu tu.
Hapana, sio Mungu tu, kwa sababu kuna watu wengine wanatuambia you know.
Wao sio mimi. Wao ndo wananiambia hivyo, la mimi nasema Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Lakini Mungu pamoja.
Niko pamoja na Mungu.
Au pamoja na yule bwana?
Hapana.
Haumkubali?
Namkubali, kila msanii hapa mimi namkubali.
Asante sana. Baba, kwa nini ngoma zako wewe zinakuwa zitambe sana mtaani, lakini ngoma ambayo unashirikisha rafiki yako anaitwa Wiz Manyoko zinakuwa zinatamba sana, zinasikika mtaani? Inakuwaje hiyo?
Inategemeana na mapokezi yenyewe ya nyimbo. Ya, ndio maana huwa zinasikika. So niseme na mimi za kwangu zinasikika, hata za kwake pia zinasikika. Kwa ni kutegemeana na mapokezi tu.
Mtu wangu, hivi katika collab zako umepiga ndani ya mwaka huu, najua ni collab mbili vile kazi sasa. Ni ipi ambayo imetrend sana na imeiti sana kitaani?
Kwa hiyo zote zimeiti sana, na tuseme ambayo imetrend sana zaidi ni Walimwengu.
Walimwengu. Kwa nini Walimwengu nakimbiza kuliko ambayo umepiga pa juzi mpya?
Inategemeana na mapokezi na uandalizi tuseme, na nilivyoiandaa mimi mwenyewe kwanza nimeikubali. Ni ngoma kubwa ile, sio ya kudharau.
Asante sana Mr. wa Ulimwengu. Vipi akija akatokea msanii mkubwa Tanzania, akatokea Wasafi hayo, akatokea Kings Music, akaja kuomba collab wewe?
Ni vizuri, kwanza nitapenda.
Utapenda. Ni muondoko gani ambao unaweza kufanya ili watu wakubali na wapokee vizuri?
Miondoko yote mimi nafanya tu.
Rumba, zuku.
Yaani Natembea umo.
Asante sana. Hivi kweli Mungu anakupenda?
Ya, Mungu ananipenda.
Anakupenda zaidi?
Akinipenda zaidi nitakuwa nishakuwa marehemu. Maana wasemaga Mungu amempenda marehemu, yani Mungu amempenda zaidi.
Kwa hiyo Mungu akupendi zaidi wewe. Lakini unasema Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Yaani anakupenda zaidi.
Mungu ananipenda, sio kunipenda zaidi.
Asante sana. Basi katika tasnia nzima hapa ya muziki hapa nyumbani, kuna kijana ambaye tumejaliwa, Mungu amemsaidia, amempa mkono, ametoka na sasa hivi yupo kwenye lebo ya Wasafi, studio za Wasafi, anachia IP yake, anaingiza ngoma moja baada ya nyingine. Wewe kama wewe, neno gani ambalo unaweza kuwa nayo kwa sababu ya yule kijana wetu ambaye ametoka hapa mkoa wa Kigoma?
Ni mimi kumtakia mafanikio mema kwa sababu ameshatangulia.
Lakini ameanza nyuma yako, inakuwaje hiyo?
Inategemeana kwa sababu yani usifikiri kutangulia ndio kufika, hapana. Kila mtu na nyota yake bro.
Kwa hiyo wewe ndo nyota yako bado haijafikia malengo.
Sio kufikia malengo, bado tunapambana ili tufikie malengo, tutafikia tu. Sio mpaka pale ndo malengo, hapana. Kila mtu ana malengo yake.
Sasa yule dogo anakuja kuambia eti kesho mimi nakuajiri na kwa management yako, unasemaje?
Haiwezi katokea bro.
Kwa nini?
Haiwezi katokea tu, ni kitu ambacho kipo, yani hakitotokea.
Lakini anakuja kuomba collab kama brother, brother nataka tufanye kazi moja mbili tatu kwa hii IP yangu ambayo nimepewa hapa Wasafi, nataka na wewe uwemo.
Yaani unasema vitu ambavyo haviwezi vikatokea hivyo. Ila ikitokea tunafanya. Kwani shilingi ngapi tunafanya?
Unasema Mungu kwanza, kwa nini sitokei?
Ya Mungu kwanza, ikitokea tunafanya.
Asante sana. Vipi changamoto ambazo unazipata kwa sasa kutokana na mwanzo tulivyoanza mpaka sasa hivi, watu wanakupokeaje na changamoto ambazo unazikuta kitaani?
Changamoto sizioni tena kwa ni watu tu wanasupport kazi yangu. Ya wanasupport ninavyovifanya, napenda sana.
Afu kaja kukutanisha wanakuambia kwenye collab ambayo ulipiga, ukaja kuambia comment yako, ukaja kusikia wanakuambia mwanangu wachana na Wizi Manyoko, yani anakuzarusha sana na kushazi yako. Vipi mtu kama na wewe unakuwa unamjibiaje?
Na kila mtu na masikio yake na kila mtu na maoni yake. Kwa hiyo siwezi nikamkataza hiyo comment, kila mtu ana comment vyake vya moyoni. Ya kama anasema hivyo ina maana kwamba ana lengo yake. Kwa hiyo siwezi nikamkataza au siwezi nikamzuia eti nikamwambia eti comment hivi comment hivi, hapana.
Kwa hiyo tutarajie nini kutoka kwako mwaka huu ndani ya mwezi huu hapa?
Kuna track bado naziandaa ziandaa, bado na record ma audio, unajua tena natakiwa kwanza tuandae andae afu naangalia ratiba za kuposti.
Itakuwa kali kuliko Walimwengu?
Zitakuwa kali.
Ah, mimi siamini kwa maana Walimwengu ni ngoma ambayo imekimbiza sana. Sidhani kama kuna ngoma utakuja kuipindua. Wewe unasema utakuja kuipindua kabisa.
Sitaipindua.
Kivipi? Ah, mimi nasema kweli, unajua kwa Walimwengu ni ngoma ambayo inakubalika na kila mtu. Akisikia mzee, akisikia kijana, anaselebuka nayo, afu unaambia unakuja kuipindua.
Zinakubalika, ngoma zangu zinakubalika na kila mtu, sio Walimwengu tu, zote zinakubalika.
Kwa hiyo tusubirie ngoma kali.
Yeah.
IP vipi?
Hapana, sio wazi.
Haujafikiria? Au management haijakwambia andaa?
Hata niambie naweza nikakataa kwa mambo ya IP mimi sipendi.
Kwa nini haupendi?
Sitaki tu, napenda nifanye moja moja.
Nataka kufanya ngoma moja moja. Lakini wasanii wakubwa tunaona wanachai pia. Na wewe ni msanii mkubwa hapa nyumbani Kigoma. Sasa sijui uniambie eti hautaki na kwaje hiyo.
Mimi sio msanii wa mkumbo, akifanya pia wafanye wao, sio mimi hapana.
Wewe sio mkumbo. Yaani wewe unajielewa kwenye kazi yako.
Ya, najielewa kwenye kazi zangu.
Asante sana.